Kanisha kwa ukuta yawa. Mosquito net.
Oh, yeah.
Hii ni juu.
Oh, nimeona.
Oh, asa net imeenda kwa madirisha.
Unaona mosquito net imeshikanisha kwa ukuta, guys.
Alafu net imeenda. Nani amnaongea jumla story ya curtain? Nani anataka ablokiwe?
Unasema umeshikanisha, yaani umeshikanisha nini? Net kwa dirisha na kwa ukuta.
No. Nani anataka ablokiwe?
Ukome wewe.
Unaona mtu anasema
Hiyo kitanda
Yawa. Yawa.
hiyo kitanda inakuwaga kuna mbao za
Guys, nani huyu anataka ablokiwe? Hebu acha nione nani.
Curtains ni tukimaliza hiyo nyumba tutatafuta curtains mzuri.
Hapana, hebu mkome curtain yangu, hebu oneni curtain game. Curtain game on a point.
kai. Hapo na net hapo ndo ulilala.
Rafmuli. Raf, huku unatembea kama
Eh, hapo ndo ulilala.
Tinted anacharaza curtain zangu.
umeinama. Huku unatembea kama umeinama.
Tinted.
Hapo unatembea kama umekaa umeinama kia Mungu.
Tinted.
Unasema?
Hapa unatembea kama umeinama.
Unajua
Stima balbi itakugonga kichwa.
walikuwa wanasemaga analala chini kama nyoka na ndio nimekubali.
Balbi na kugonga kichwa.
Oh, bulb ndio hii guys.
I'm telling you.
Bulb guys, my dear, I'm very tall na bado bulb iko pale juu guys. Hebu mkome. Hebu acheni bulb yangu.
Hapa inabidi utembee ukiinama, Lady J.
Hebu tuone hiyo nini? Kwani hebu nione kitanda, hebu nione kitanda.
Mtu amesema curtains waka. Cheryl amesema curtains waka. Haya. Haya, so bed.
Ujaona sudo inajiita hanging light ya Lady J.
Haya, judge, do you really want to see the bed, judge?
Let me see, let me see.
The judge.
Walikuwa wanasema wanalaga chini kama nyoka na ni kweli.
Okay, guys, so sasa, guys, sasa I'm going to show you
Ehe.
my bed game, guys. Bed.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikwambie, ukitaka kucheza game poa, cheza na mtu anakunyonyorosa.
Hey.
Let me tell you.
Hey.
Yeah, that's how things work. Usicheze na mtu wako chini. Mimi watu nacheza nao ndio maana wananitaka Raila ya TikTok. Mimi nacheza na mtu wako juu, unaelewa?
Wako juu sana.
Yeah.
Na hiyo ndio venye umejiinua. Hiyo ndio venye umejiinua kwa siku.
Yeah, na hiyo wewe ujiinua.
Ni kweli.
Yeah, mimi nacheza guys, tunapanga international match na Triza Khalid.
Habari zote
Itakuwa na be more fire in the next one month. It's gonna be more fire. Sa alafu saa hii kukua kwa nini is my weakness.
Ranking.
Kukua ranking is now is my weakness. Mtazoea.
Aha.
Kukua ranking is imagine, alafu mjua na WhatsApp ranking na kuwa na backup hii account ya imagine ndio nakuwa na account hata watu wajui.
Alafu ni yes.
Hiyo that's my weakness.
Imagine. Judge karibu, karibu judge ameingia hapa. Mali safi ni kucharaza.
Gani?
Ni kucharaza
Gani?
hapa. Si judge mkuu, Judge Rafmuli.
Gani gani? Ah, Ralph Muli naye siku hizi amekuwa gifter, sitaki kumcharaza.
Usicharaze gifter.
Unajua hii kukuwa homeless ilimpea nyota.
Oh, imempenya.
Kukuwa homeless ilimpea nyota.
Nicheke hapa nilie. Guys, nicheke hapa nilie guys. Jamani, mali safi usiongee hizo vitu guys.
Eh?
Must just be nice at our judge, please.
Kuwa homeless ilimpea nini nyota. Siku hizi kanakuwa gifter mkubwa.
Unajua saa zingine kuna vitu zinaweza kukufanyikia zenye zinakuletea nyota. I'm telling you. Nyota inawaka.
Wacha nikwambie, hata mimi nilikosana na ex. Wacha nikwambie, si hata mimi nilikosana na ex wangu na nikatoka Mombasa juu yeye na nikakuja nikapata nyota Nairobi.
Ukapata nyota Nairobi, ni kweli.
Umeona? Na everything happened for a purpose. Unaona? Si wazungu walisema hivyo.
Ni kweli.
Everything happened for a purpose. Hata vile wewe umeshindwa na UK ukarudi Kenya. So umeona everything happened for a purpose.
Na siku hizi nina feel maisha yangu ni mzuri, sina pesa mob lakini I'm happy.
Ah.
Maisha yangu ni
Tunigawie shamba nikuje nipige boma karibu na wewe hapa.
Ah, koma. Wewe unatoka si unatoka Homa Bay, hata wewe uko na shamba ya Homa Bay.
Ya, si unaweza kaa hapo karibu na wewe.
Kwenye by the way, mali safi kwenye Homa Bay ni side gani? Ya Rangwe?
Hapana, mimi natoka Karachuonyo.
Oh, huko hakuna nini mvua. Oh, no, huko si poa sana kama kwetu.
Nakwanga nayo.
Si mingi.
Wewe ni huko umepakana na Wakisii.
Hapana, si mimi sisi tu ni Wajaluo tumepakana na watu wa Suba. Our neighbors are Subanese.
Ah, huko naye kuna mvua.
Basi huko kuna mvua mingi sana.
Huko naye kuna mvua. Ndio maana hiyo environment iko poa, lakini sasa wewe ulienda kujenga katikati ya nini? Katikati ya 100 1 million acres. Hauna jirani, hauna nini.
That is Mwalisafi, that is the way rich people live.
How do you survive?
Kama if you're planning to be rich, unaanza kupractice saa zile una do, unaona?
Eh.
Sasa mi naishi kwa 200 acres mimi peke yangu nakaa kama malkia, unaona? Siku moja when I become rich, now I'm not rich, but when I become rich, sasa nitakuwa nimezoea ku you know?
Nakuja nyumbani nitafika huko.
Ufike, ufike.
Nikija nyumbani nitafika huko.
By the way, Malisafi, kuna mtu anajua kwenyu hapa kwa live yangu by the way.
Nakuja soon.
Kuna mtu ameona nyumba yako.
Haina shida. Haina shida, haina shida, haina shida.
Ukweli?
Haina shida. Nyumba yeye anaona wapi?
Au mind?
Mimi sina nyumba. Anaona hiyo nyumba wapi? Hiyo nyumba ameona iko wapi? Mimi sinaga nyumba. So kwa hivyo ni uongo.
Hadi anasema ameona, aha, una nyumba?
Anaona nyumba yenye hakuna. Eh? So ni uongo.
Malisafi. Anaandika hapa, oh, atuko na kasimba kadogo, anasema hapa.
Eh. Sina hata kazimba. Ameona wapi? Mimi nalala Nairobi, bora nijenge, nalala Nairobi, nalala na huko na huko huko nyumbani.
Kwenyu.
Sina lala Nairobi. Nijenge nyumba huko ibomoke.
Amesema anajua nyumba ya nyanyako.
Ndio nasema nyumba yangu hiyo naye anaweza jua is very smart. Mpaka iko na tanki nje. Mimi natoka walini tell you Jacqueline.
Tell me the truth, yes.
Do you know like mimi ni nini? Umeona?
Aya, huyu mtu mwenye anakujua amesema unasema ukweli, anajua huyo anko yako.
Yeah, so pia ya pili umoja, kila mtu anajing'ang'ania maisha yake, hata kama angewaka kuwe na nini, mtu anajing'ang'ania maisha yake.
Yeah. Hata kama babako ni mrich, lazima
Mimi pia vile mali, mimi pia wale eh? Ati?
hata kama babako ni mdosi, lazima uji, you have to, live your own life.
Yeah, babangu ni mkufi. Babangu alikufa, haki ya Mungu, babangu alikufa 206. Babangu alikufa.
How old were you? Ulikuwa mdogo?
Yeah, babangu alikufa nikiwa mdogo. My dad alikufa.
Pole sana.
Aki mimi sometimes na miss babangu, sasa ningekuwa na mtreat. Hakuna mtu sasa ningekuwa na treat kama babangu. Huyo mzee alinipenda.
Wow. Were you the last born?
My dad.
When your last born?
Mimi ndio first born, mimi ndio first born.
Last born. Wow.
Nitakuja unipeleke. Mmoja sister yangu amekuwa admitted. Sister yangu amekuwa na cancer for long.
Oh, pole sana.
Amekuwa admitted. Ako Bosongo amekuwa admitted. Nitakuchukua uniende unipeleke. Umoja people think like hiyo story ni uongo.
Tutaenda, tutaenda.
Umoja wacha nikwambie. Kutibu cancer patient one year sio mchezo. Mimi naambiaga watu sio mchezo, na wewe uko peke yako sio mchezo.
Yeah.
Mimi naambiaga watu.
Yeah.
Wanaambiaga watu pia.
Ni sister yako anakufuata. How old is she? Anakufuata?
Hapana, ni mkubwa yangu. Mimi ndio kijana mkubwa kwetu.
Oh, she's the older sister.
Yeah. This is the older sister.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa. Pole sana.
So people don't know. Mjama, wacha nikwambie nyako Lady Jacqueline, mimi I normally tell people what they want to know. What I don't want them to know, I don't tell. So people just trying to guess my life.
They will not know. Yeah.
Which wameshinda. Pia I don't stay in a apartment where mtu atakuja kunijua.
Unaishi kwa own compound hapo hapo Lang'ata?
Mimi hapana, sio kwa compound. Mimi wacha nikwambie, mimi naishi mahali nachungwa na polisi. Unless kukuja unipate, unless we ni polisi pia.
Ha!
So pia lazima mujijue. Mimi mtu amekaa kwa apartment analipa 15,000.
Watu wa Lang'ata, hebu niambie where that is. At gated community. JP sio ni wapi?
Eh? So mi wacha nikuonyeshe.
Aha.
I stay just
Lang'ata bara.
kuna mambo mingi, kuna Barak, niko karibu na Barak, niko karibu na Nigeresa, niko karibu na Kenya Women, niko karibu na, so niko katikati.
Yeah. Wow. No wonder.
So maisha yangu hakuna mtu atajua kwa hii app. Mtu bado anaishi Kayole.
Aya, Meru Sandbags anakusalimia. Huyo ni Sonko. Msalimie back.
Mwambie atutumie kitu tukule leo.
Yeye ni Sonko, wanga anatutuma tuma kidogo.
So no one will know my life on this app. Kutoka kitambo wewe the Jack tumechana sana. By the way, mimi the Jack, I realize I should stop giving those hizo matakataka attention by the way.
You should stop. You're elevating.
Mtu bado ya mtu bado amechukua ya mtu bado anachukua kadudu.
Unajua wewe ndio unawa-elevate. Wewe ndio unawa-elevate.
Yeah. Umejua I should stop doing.
Alafu kwa sababu hawana hiyo experience, nini, Meru amesema mtulie kwanza.
Mimi experience niko nayo kwa TikTok, mimi wanaangaliaga watu hivi. Mimi naambiaga Kolo net worth yake ya maisha yake yote ni one soap yangu moja.
Thank you. Thank you.
One, hata nikupea hiyo nail parlor peke yake, hiyo net worth yake yote.
Hapo sasa. Oh my God.
Yeah, mimi naambiaga mimi guys, mimi naambiaga tu kweli.
Malisafi, Jaja ako na money gun. Jaja ako na money gun. Malisafi, tucheze match, cheze match.
Mimi utanishinda, wacha nikwambie.
Cheze match. Hebu request, request. Imagine Jaja ako na money gun. Jaja, hiyo money gun ingechukua times 2 ama times 3. Thank you, Judge. Thank you so much. Judge ni gifter for real, guys.
Siku hizi ni gifter.
Wow. Akio ni God.
Anasanya zile za amegiftiwa na gift watu. That's good.
No, that is so good. That is so kind of him.
Yeah, guys, let's go, let's go. Times 3, times 3.
Guys, hebu power tap. By the way, right now, any gift is times 3.
Guys, times 3.
Any gift una send.
Times 3, times 3, times 3, times 3.
Grace pia ni gifter. Guys, anyone can be a gifter, guys. Hata ma roses, ma handout.
Times 3, guys. Times 3.
Yeah. Anything which you send right now ni times 3.
Guys, times 3.
Tumshinde yule Malisafi. Tunacheza games ngapi, Malisafi?
Any gift times 3.
Tucheze games 5, 5.
Bro, umesema for your entry life is all about mine. Otile, mimi nikutaje aje? Otile, mimi nikutaje mtu kama wewe?
Thank you.
Dark chocolate, thank you so much.
Meru Grace, twende nalo guys, twende nalo.
Guys, let's go, let's go guys.
Twende nalo, twende nalo. Tunacheza match ngapi? 5. Malisafi, tucheze 5.
Tatu. Tupige tatu.
Tatu is not enough kwa sababu utanishinda at the third one.
Guys, time 3 is coming, guys.
Nitafeel vibaya, nitaomba the fourth one.
Now, time 3 is coming.
Haya, 5. Haya guys, times 3 coming guys, times 3 coming. Najua venye wanga nanishinda alafu natoka hapo nikifeel vibaya. Sitaki Malisafi anishinde. Haya guys, times 3 coming.
Mimi bora mimi nikiwashinda mna feel vibaya.
Haya, 2 gifters, 2 roses guys.
Mimi mkinishinda mimi si feel vibaya. Two roses, guys.
2 roses.
Two roses. Two roses.
Na unatumia coins kama uko hata na coins 200 unatumia vi clever.
Two roses.
You don't have to send them all.
Chen, thanks so much. Thanks so much. Oh, governor, governor, hi.
Thank you, thank you guys. God bless you guys. God bless. Thank you, thank you. Thank you so much.
Guys, time 3.
Mami, sasa ni times 3 guys. Thank you, mami.
Time 3, guys. Tumnyoros, time 3.
Everything you send is times 3 guys. Everything you send is times 3.
Speed, guys. This is speed, guys.
Yeah, everything. Thank you guys.
Guys, time 3.
Thank you. Tucheze tu na roses guys. Ukiwa na something bigger sawa.
Guys, time 3.
Lakini anything you send.
Time 3, guys. Guys, anatushinda.
Thank you so much. Thank you so much.
Time 3.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Nani ako na kamani gani?
Bora tu tumebeat, bora tu tumeshinda.
Time 3. Who, thank you, Sani.
Yeah, wacha nitulie.
Time 3, time 3.
Atakuwa mwerevu. Let me not talk too much. Atakuwa mwerevu. Twende nalo.
Time 3, time 3, time 3, time 3, time 3, time 3.
Guys, we have to. Ako C2, I am B1.
Thank you, Silent.
I want to get into the C's.
Time 3. Akina nani ako na mani gani? I dark chocolate, thank you so much. Thank you, Silent.
Oh my God, guys, really anything times 3, anything.
Guys, time 3, time 3, time 3, let's go.
Anatushinda. Nani ako na ka 100? 100, guys.
Time 3.
100, anyone, 100.
Guys, time 3. Nani ako na mani gani?
Times 3 naisha, guys. Times 3 naisha, guys.
Nani ako na mani gani, guys?
Times 3 naisha. Times 3 naisha.
Huu guys anatushinda.
Thank you, mommy.
Shit.
Wow.
That
Thank you. Nalo, nalo. Thank you, mommy. Thank you. Nalo, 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 guys. Twende nalo. Thank you, mommy. Thank you, thank you. Guys, follow my gifters, please. Follow Judge. Judge ako hapo at the top. Top gifter.
ni jaji ananishinda.
Follow my gifters. Judge hajatuma kwa hii match bado. Follow my gifters wadau. Follow gifters. Follow mami. Mami ako hapo. Meru Sandbag.
Guys, let's go.
Follow guys.
Mnisnipie governor.
Follow the gifters.
Governor mnisnipie.
Yeah, follow the gifters, guys. Twende nalo, guys. Twende nalo. Twende nalo. Less talking, less talking, more focus. Aya, wenye inaenda 3 matches may be enough. Wenye inaenda. So twende nalo, guys. Let's just keep hope. Keep hope alive. Thank you. 3 matches may.
Shikanisha kwa ukuta yawa. Mosquito net.
Oh, yeah.
Ile juu.
Oh, nimeona.
Oh, asa net imeenda kwa madirisha.
Unaona mosquito net imeshikanisha kwa ukuta, guys.
Alafu net imeenda. Nani amnaongea jumla story ya curtain? Nani anataka ablokiwe?
Unasema umeshikanisha, yaani umeshikanisha nini? Net kwa dirisha na kwa ukuta.
No, no, no. Nani anataka ablokiwe?
Unaona wewe.
Nimeona mtu anataka curtain. Huyu Niko sasa kuna yawa.
Hiyo
Yawa.
kitanda inakuwaga kuna mbao
Guys, nani huyu anataka ablokiwe?
Hebu acha nione nani.
Curtains ni tukimaliza hiyo nyumba tutatafuta curtains mzuri.
Hapana, hebu mkome curtain yangu, hebu oneni curtain game. Curtain game on a point.
Kai. Hapo na net. Hapo ndo ulilala.
Rahul. Raf, huku unatembea kama
Eh, hapo ndo ulilala.
Tinted anacharaza curtain zangu.
umeinama. Huku unatembea kama umeinama.
Tinted. Tinted.
Hapo unatembea kama umeita umeinama kia Mungu.
Unasema?
Hapa unatembea kama umeinama.
Wajua walikuwa wanasemaga analala chini kama nyoka na ndio nimekubali.
Balbi takugonga kichwa. Balbi na kugonga kichwa.
Oh, bulb ndio hii guys.
I'm telling you.
Bulb guys, my dear, I'm very tall na bado bulb iko pale juu guys. Hebu mkome. Hebu acheni bulb yangu.
Hapa inabidi utembee ukiinama, Lady J.
Hebu tuone hiyo nini? Kwani hebu nione kitanda, hebu nione kitanda.
Mtu amesema curtains waka. Cheryl amesema curtains waka. Haya. Haya, so bed.
Ujaona sudo inajiita hanging lights ya Lady J.
Haya, judge, do you really want to see the bed, judge?
Let me see, let me see.
The judge.
Walikuwa wanalala
Okay, guys, so sasa guys, sasa I'm going to show you my bed game guys.
chini kama nyoka na ni kweli. Ehe.
Bed coming up. Bed coming up. Wacha nifungue kidogo. Bed waka. Bed waka.
Ya chuma.
Ati Lady J ananga.
Waka. Waka.
Ati Lady J ananga
Bed waka.
Yaani bed worker.
nyota ya curtains.
La, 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 la.
Ah, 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 ah.
Haya, haya, hii ni kichwa ya bed guys. Guys, hizi vitu mnachukuanga serious lakini si serious vile. Guys, imagine hazikwangi serious hivyo. Unaona bed? Guys.
Bed worker.
Hey, na imagine nalala mpaka naota mpaka nangorota.
Unangorota.
Kwanza hiyo bed ni mzuri, haishikwi na bed bugs.
Kabisa. Bed waka. Mtu anasema bed waka.
Bed worker mwanangu. Lady J. Lady J.
Yes. Yes.
Unajua jana tulichanga 1 million.
Wapi? Wapi?
Si tuko kwa Senje amenini? Si nilikwambia Senje brother yake alipass.
Yes, Senje, kwa mchango ya Senje, 1 million.
Yeah, ai 1M bwana.
Well done, man.
Sasa the next mchango, and I promise you this.
Lakini michangie ya bed, guys. Mchangie ya bed.
No, for real, for real, tutaku upgrade kwa hiyo nyumba.
Si mninunulie bed, guys.
Aki I will furnish your bed. Ni sisi tuna design, tuna design.
Lady J, mtu anasema unanga nyota ya curtains.
Queen, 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 mimi nitakununulia nini?
Ati urudi hapo kwa curtains.
Queen, Queen, mimi nitakununulia taa. Hiyo nyumba ikiisha nitakununulia taa.
Ah, ta hapana, ta hapana. Ni bed ndio tunataka. Ah, tunachangia blanket, guys.
Tunataka bed na curtains.
Blanket yangu ni poa. Kwa nini mtu anataka kunichangia blanket?
No, kuna blankets ziko poa, hizo duvet ziko poa, duvet ziko poa.
Ngoja, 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 ngoja niwashow. Oneni blanket venye inakaa kale kale, ma cousins.
Ziko poa hizo duvet.
Mnaona blanket inakaa kikale kale.
Hiyo ni ya mkuzo hiyo.
Ah? Hiyo ni ma cousins, unaona? Kina Gracie.
Nikuulize. Hebu nikuulize aje. Madam Prosecutor, darling, hebu nikuulize.
Yes.
Sasa hapo nje, hebu nikuulize.
Tinted anasema urudi kwa curtains.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yes, yes, judge ongea.
Majirani zako wakikuuliza unawaambiaga umetoka UK.
Hawajui, hawajui.
Usiwaambie.
Siwezi sema kwa sababu watanichekelea.
Ai, usiseme.
Ha?
Unajua mtu anaweza sema hebu nione jirani huko ndani kazi inaendelea namna gani.
No.
Usiwahi sema.
Hebu nione nyumba. Mimi wacha nikwambie ukweli, Mungu tu ndiye
Usiseme. Nyamaza kabisa.
anani protect. Hii nyumba wanga na nini nini, lakini yeah, so fundi is working guys. At least nyumba itakuwa nyumba waka guys, nyumba waka tu. Aya, wacha nipite hapa chini niwapeleke bedroom.
Ngoja ngoja. Hebu toka kwa hiyo fundi, toka kwa hiyo fundi nikwambie kitu. Songa songa kando asisikie.
Ngoja kidogo. Ngoja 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 ngoja.
Toka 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 huko kando.
Aya, wacha niingie bedroom, fundi atasikia. Aya.
Ukiona fundi amejipakapaka rangi hivyo hakuna kazi anafanya, nataka kuonesha anafanya kazi, ni rangi amejipakapaka kwa mgongo. Ni wajanja hawa. Ni wajanja. Fundi mzuri ajipakagi marangi.
Just be good. Just be good. So guys, this is bedroom number 3. This is bedroom number 3.
Eh.
And I hope you're seeing the color. Hebu mnipatie feedback on the color.
I think I like the color ya bedroom, hiyo pink.
Hebu,
I think it's nice.
yeah. Yeah.
But you should don't mix a lot of colors.
Na hii
Nimeona green, nimeona grey, nimeona kitu gani. Weka tu color mbili.
lakini kila room iko na color yake hii nyumba yangu.
Why?
Because I just want to play with colors, you know? It's good to play with different colors. Sasa hapa tujaweka nini light, so hakuna nini light waka hapo. Mtu ameuliza bed, guys, bed ndio hii hapa.
No, tuna buy bed, tuna buy bed guys. Oh, this is another nini?
Alafu kalara, blanket ya blanket.
Hii ni another bedroom, si ndio?
This is another bedroom.
Hiyo bed imeanguka.
Haki ya Mungu. Madam Prosecutor.
Hauna nyota ya bed.
Yes.
Hii bed pia sitaki.
Sasa guys, sasa mnataka anyway, wacha ninyamaze. Mtashajika curtains ya Lady J. Guys, sasa. Guys,
Kuna mwingine anajiita hanging lights ya Lady J.
aki mtu ashajita curtains za Lady J ya guys.
I'm telling you.
Ati tuone closet.
Na alafu nikuulize, iko na
Wacha ni show closet. Guys, nataka kuona closet. Toka kidogo mami.
bathroom.
Tunafanya house tour.
Oh my God.
Yeah.
Okay.
Tunafanya house tour. Aya, sasa tunaonyesha closet guys. Are we ready? Are we ready?
Yes.
Yes.
Are we ready?
Yeah, we are ready.
Aya, okay, closet coming right up.
We are ready.
Closet coming right up. Lakini wameweka nini?
Closet work.
Kuna hii closet worker guys. Okay, closet worker. Aya, guys, mtaona net ya blue. I just have to warn you mapema guys. Okay.
Parental guidance, guys.
I'm so dead. Okay.
Parental guidance.
Chinedu, Chinedu, I'll block you. Chinedu, I'll block you behind. I swear to God, Chinedu. Hey, aya, wacha nini? Okay, 1 2 3, tara. Tara.
Wow.
Haki ni poa, si ndio guys?
Iko sawa.
Guys, ni poa. Iko sawa, si ndio? Hizo net
Lakini huko juu kuna viatu, nini?
Yeah.
Nguo
Unaona uko juu.
Si ndio hiyo? Ndio huyo hapo juu. Si ndio kuna pia?
Ah, wewe bomoa hii nyumba tujenge ingine mpya bwana. Ah, umechokesha.
Aki yawa.
Bomoa hii kitu bwana. Sasa ni closet gani hii?
Alafu guys, oneni hizo baskets zangu. Only people who oneni basket.
Ah, wewe bomoa hii kitu tujenge ingine bwana.
Hiyo basket imejaa nguo mpaka juu guys. Hiyo ni nguo yote.
Sasa hizi vitu, by the way, hizi basket ni expensive.
Sana.
Zinakuwa expensive, zinatengenezwa na Wakisii na Wajaluo kutoka Suba.
Eh. Yes. Hizi nafikiri zimetoka Luhyaland. Huyo mama aliniambia alitoa Luhyaland, Waluhya. Atibomoa nyumba.
Yeah, hizi za kushona, yeah.
Guys, yeah, waki be nice.
kutoka Luanda.
Be nice, please. Yeah, be nice to our sister, please.
Yaani nyumba iko na ventilation.
Yeah. Yeah, the windows are so good though. The windows are nice.
Queen, queen, today you are queening oh.
I like that color, by the way.
Thank you.
Your room.
Thank you. It's very nice, isn't it, Judge?
I don't like these doors.
Very nice. Yeah. So the judge, wacha niwaonyeshe handles.
Yeah, that's good. Looks very nice.
Unaona handles za mlango? Unaona handles? I bet hamjaona hiyo in a million years.
Lakini nimecheka hadi nikalia mpaka watu wananiangalia.
Oneni. Imagine, hiyo ni handle ya mlango guys. I'm sure.
Kwani nyumba ilijengwa ni 1942?
61. 1960 actually, 1960.
1961?
Eh. It was sold to us in 1961.
What?
So tangu inini, we've not done any work. So saizi ndio tunafanya ona.
Muli, hata before independence.
Hii nyumba ni age go.
I love the high ceilings. Si mtu tu aseme, Lady J, I love the high ceilings.
Hii ni age go hii.
Jamani. Guys, mtu tu mmoja aseme tu jamani, nitoke hata nikifeel better. Hebu oneni hiyo mlango. Hebu see the door.
Ewe.
I'm telling you.
Lakini ukuta inapakwa vizuri.
I can't the Lady J anasema curtains.
Lakini angekuwa na ile ni ya, ile ya ando ile kubwa cha brush angeipaka rahisi sana. Ile kubwa hivi.
Aya, now we are in the kitchen. Guys, we are in the kitchen. Tara, Judge, tara.
Uko na fridge?
Hanging lights again in the kitchen.
Mataa tena.
Yes.
Ah ah. Ah ah.
Yeah.
Hizi lights zote za hanging.
Yeah, Judge. Kwani ni chandelier. Thank you, Miss Elda. Chandelier on a budget. Yawa. Hey. Po. Chandelier ya masafaras kama sisi.
Na uko busy ukituambia I have a house in Kisumu City.
Ehe.
Sasa wadau.
Sawa sawa.
Aki queen.
Sasa wadau.
Alafu mlango.
Anyway,
Ewe.
Hebu oneni venye mlango.
hiyo milango nayo hai.
Hey, oneni mlango guys. Hata mimi I feel embarrassed even showing you guys the door. It's so bad.
Aki hii mlango ilikuwa imekulwa na kunguni hii mlango.
Sana, I'm very sure.
Sikunguni.
I'm very sure.
I think ni very old.
Aya. Very from 1960. Aya. So this
Yeah.
We.
is the pantry. Guys, niko na pantry by the way.
Pantry imewekwa matoke guys. Thank you.
Pantry. Yeah, that's the pantry right inside the kitchen. So wacha nifunge hapo. So yeah, so guys, that is the house. There's another store. Wacha nionyeshe store. That's the toilet and the bathroom is there. Lakini wacha nionyeshe pale, pale.
Where? Yeah, it's far.
Yeah, that's toilet and bathroom.
Maliza hapa guys, tukimaliza hapa tuko na devotion, lazima tuombee Lady Jacqueline. It's not easy guys.
Queen, hapa ni wapi? Hapa ni wapi imepaintiwa green?
So this is the outdoor store. Sasa hii store ni ile iko kwa sakati, unaona?
Ah, okay.
Oh, nimeiona, yeah.
That is very big.
Sasa kitchen iko pale na store iko pale. Unaona?
Oh yeah. Yeah.
Yeah. And I love the color. It's a darker color than ile. Si niliwaambia ile kila room nimeweka color yake.
Yes. Yes.
Yeah, I love that color. It's very nice. Even the ceiling.
I think Lady Jacqueline, let me give you an idea, right?
Yeah. At least light yenye imewekwa normal ni hiyo. Hiyo ndio light imewekwa normal pekee in the entire house.
Wacha kupatia idea. I think hapo unaona hapo Kisumu
Yeah. Yeah.
kuna ma engineers wanaitwa design engineers, right?
Yes.
Unamleta utalipa only 5000 akuje kwa hiyo nyumba mwambie hii nyumba anaweza fanya aje. Just one look.
Moses McDonald ameniambia congratulations. Hey, kuna nzuri.
Atakuchorea,
Yes.
atakuchorea. Sasa wewe
Kuna mtu ame
Yeah.
atakuonesha, atakuchorea tu, akuonesha kila kitu, umwambie nitakupatia hii kazi, akuchorea, kuonesha. Akisha kuonesha, wewe chukua fundi wako umwambie hivi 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 hivi. That house is good. Ukifanyia vizuri, it will be the best.
Sasa pesa nitatoa wapi, judge?
I'm telling you.
Sasa tuongee hapo kwa pesa basi.
Nilikwambia, I've always told you, I've always told you.
Nitatoa wapi pesa? Yes. Yes, judge.
Tunaishiki kwa imani.
Okay, by faith.
Tunaishiki kwa imani. By faith.
Okay, sawa.
Hiyo pesa inapatikana, sidanganyi.
Thank you. By faith. Thank you. Thank you, judge. Thank you.
Oh yes.
By faith. Yeah. So hiyo ndio nyumba, guys. That is the house in all, that is the house.
My interior designers, my exterior designers.
Thank you.
Hii nyumba ni kubwa guys, hii ikiconcentrate vizuri.
Yeah. Yeah. Inaweza kuwa poa. Thank you. Thank you.
Sana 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 sana.
Tuone bata. Hapana, kuna bata hapa. Guys, hii ni nyumba yangu ya town. Ile bata mnaonanga huko kwa farm.
Hii tuko Kisumu City guys.
Sasa tuko Kisumu City. Mama Peri, thank you.
Yes guys, we are
Thank you.
Hiyo sio bata,
blessed
Aki,
ni kiatu.
guys.
wengine sio ma haters. Guys, so this is the wall. This is a fence. Ndio tumejenga tu juzi. So nitaonyesha
Ai, congratulations Queen.
Itawekwa plaster guys, so msiworry, tuweke plaster.
gate ndio ilishtua judge.
Congratulations.
Guys, gate ilishtua judge. Judge karibu anguke. Wacha niwashow gate.
Yaani hii gate imenistua guys.
Wacha nionyeshe gate.
What?
Congratulations. Hiyo gate haikuwa poa, sahii iko sawa.
Hapana, gate bado iko tu venye ilikuwa. Gate iko tu na nini.
Oh, gate bana.
Guys, that is the gate. Yeah.
Sasa nakuta koja yangu kuweka gate maana
I mean the nini, the ukuta ya nini, fence, the fence.
Hiyo ndio gate, guys. Aki tinted anacheka.
mwizi akikuja hapa anapiga teke moja anaingia tu ndani.
Guys, si mtu aniblokia huyo tinted yawa, ananipatia anxiety. Imagine a whole tinted akikuchekelea, guys. Yawa. So anyway, so hii ndio gate, guys. Ukitoka kuingia tu bila gari unafungua tu hii ndogo, wacha niwashow.
Kufuli ni ya nini kwa hiyo gate ya hawa?
Ya kufunga gate yawa, judge.
Koma.
Ya kufunga gate.
Hii ni gate ya kufungwa.
Sasa ona tuko mpaka na ile gate ndogo ya kuingia tu. Hata Chinedu ako hapa na ni address. Hebu Chinedu, Chinedu is not a hater, guys. Chinedu is a good girl.
Oh, Chinado anakuwaga mtu wetu we damu.
Amesema at least uko na kwe. Elsie, Elsie, I'll block your nyash. Elsie, I've seen you laughing. I'll block your nyash. I swear to God.
Guys, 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 guys.
Guys, hii ndio nini hiyo gate ya kuingia. Yeah.
Ngoja ngoja. Darling,
Yes.
let me address the nation kidogo.
Yeah.
Guys, and
On, address the nation. Yeah, this is the new fence coming up.
then mtagi magazeti wakuje hapa.
Holy Jesus, Holy Jesus. Holy Jesus. Unataka kunimaliza kwa ground, judge wangu jamani. Judge, I thought you were on my side.
Leteni magazeti hapa guys.
Judge. Watani address for 5 days. Mfululizo hata wachokangi, awachoki.
Non-stop.
Kitu magazeti ya good, awachoki.
Non-stop. Guys, tag magazeti hapa.
Ah, wafukitas. So far the fence is coming along well, guys.
Sana sana ule anaitwa June. June Agwea. Ndio mtu June Agwea hapa.
June atanipatia hey, paragraph. Atanipatia paragraph. So guys, that's the house. It looks okay. It looks okay. At least, yeah.
Nasikia akisema tukaenda kwa skola, hapa ndo kwa skola.
Hapa ndio kwa skola, guys. Haya, kujeni sasa tunaonyesha. We have a surprise, guys. Wanasema wako na news whatever.
Wako na news
Kumbe ni gate ya skola ndio watu wanangoja for 5 hours. Watu wana power time 5 hours kwa sababu wanataka kuonyesha gate ya skola.
ya 5 hours.
5 hours watu wana power tap.
Wanatuma mtu kwa ground.
Eh? Tumetuma mtu kwa ground, tumeenda na drone.
Wanatuma watu kwa ground.
Madrone zimetembea. Sasa aya, we have a reveal. Yule anaitwa JT anaongea anavuruga maneno.
Lakini darling, Ile
Hey. Yes, my judge. Yes, my darling judge.
Madam Prosecutor.
Talk to me.
Wacha nikwambie kitu.
Talk to me, my judge.
Aki, wacha mtu akianaliziwa, hata mimi nikianaliziwa na kaka chini ya maji najichekelea, nasema we, hawa wamepata information wapi hawa watu?
Yes. No, my cat is going to get lost. Guys, kaka yangu imetoka kwa nyumba.
Wai, inakuwaga raha.
Kitty, come on. Come on, darling. Come on, darling.
Imeacha kulala.
You're gonna get lost. Come on, darling. You're gonna get lost. Imagine ameshaamka, ameshatoroka naenda. Jesus. Hello, darling.
Amejua huko hapo area. Usimkojolee huyo.
Atachoka tu.
Huyu usikojolee huyo.
Guys, I'm realizing my judge is my hater. I'm realizing my judge is actually my hater, guys. Ay, yo, Jesus. Usikojole huyo. Okay, judge. Okay, go in, baby.
He's so cute.
Go in, baby.
He's so cute, by the way. He's a baby boy. He's a baby boy.
Yeah, he is cute. Yeah, he is cute.
He's cute, yeah.
So anyway, guys, that is the end of the house tour.
The tour. By the way, Jacqueline, to be honest, that house is very good.
Thank you. Thank you so much.
Ukimaliza hiyo job, itakuwa poa.
Yes.
Congratulations, by the way. I'm happy for you.
Thank you, Judge.
I think you're doing good because ile ya pale Ndhiwa, that house, I love that house. Anytime I will.
The house on the hill is so beautiful. It is.
Yes. Inakaaga vizuri sana.
Sana. Yes.
That it reminds me, kuna place inaitwa Green Park Naivasha.
Thank you, Judge. Yes.
It reminds me of those areas.
Yes.
Hiyo nini imejengwa pale Green Park Naivasha inakuwa kwa mlima.
Yes. Yeah. Yes.
Hata kuna Uhuru Kenyatta kina nani wako na manyumba huko. So nikiona hiyo Ndhiwa reminds me of that Green Park.
Manyumba huko. Hapo sasa.
Ukienda Kasarani huko Naivasha kunaitwa Kasarani.
Thank you. Thank you, Judge.
No, North Rift.
Yeah. Slim Thick amesema congratulations, Lady J, haulipi rent.
Congratulations.
Thank you. I don't pay rent anywhere around the world.
Oh yes. Oh yes.
I'm grateful. Yes. Hata kama niko Ndhiwa, niko Kisumu, silipi rent.
Ameona akona three nannies. Umeona three nannies, guys. She has three nannies, she has a motorbike, tuko na lori, tuko na shule, tuko na shamba 200 acres, tuko na nyumba Kisumu, tuko na nyumba Ocha. What else do we need, guys? We only need your vote. The only thing we need from you viewers, we need your vote there. Tap tap and share right now ndo mjue tuko na women rep. Wacha kucheka wewe. Wacha kucheka.
Judge, judge, cheza chini.
Wacha kublush. Wacha kublush.
Judge, cheza chini.
I'm telling you, tunaenda kwa bunge.
Sasa at least to afford that attire kwanza, unaona? Hatuwezi afford tire.
No.
Unaona judge? Sasa wewe unaniharibia. Hata kuna mtu pengine hapa alikuwa anasema naenda kununulia Lady J bed. Unaona? Sasa wewe umesha uko hapo una
Ah, tukaanza tuchange hizo milango, milango, milango. Tupatie budget ya milango saa hizi.
Magazeti wamekuja. Jaji, unawaona magazeti comment section? Unawaona?
Magazeti wacha. Guys, kujeni muone kwa skola. Magazeti kujeni muone kwa skola. Umeshafika magazeti.
How many years in the UK? 72 years in the UK, my nimerudi bila chochote.
Hey, Lady J.
Jesus. Yes.
Darling, darling. Nakwambia hii wiki chai ni yako. Chai ni yako. Ati unaona kitanda vile imeparara.
Wanasema hiyo bed. Lakini it's an upgrade.
Ya
Lady J, mambo
Wenye watakuwa wananicharaza
chuma.
na Muri na DCI.
juu ya bed, wenye watakuwa
Eh?
Sasa
wananicharaza juu ya bed, mjue it's an upgrade.
Eh? Eh.
Nilikuwa nalala chini kama
Nyoka.
hapo sasa.
Muri, sasa
Poa sana, mambo.
Hello unstoppable.
nimekumiss, nakwambia nichukue nikusalimie nikuambie congrats.
Mimi.
Si ndio? Nashinda nikikwambia.
Wow,
Wewe nimekumiss.
thank you. Thank you so much. At least mtu mmoja ananicongratulate na a few people in the comments.
Na jaji wetu, jaji, nimekumiss.
Yes, man.
Najua wewe ni long term friend.
Tuko hapa na my prosecutor.
Na DCI asalimike.
Tuko hapa na my prosecutor.
Lazima. Simrudishe show. Ni nini mbaya judge na Lady J?
Tuko karibu kuregesha, tuko karibu kurudisha show, by the way. Tuko karibu kurudisha show.
Wallahi rudisheni kumebo.
Tunarudisha show.
Ah, tutarudisha guys, tutarudisha show.
Wajua kesi ya MC Chris na Mini Warriors tungekuwa iko kotini saizi.
Imagine hiyo kesi ingebamba, ingebamba but ngoja,
Hii ya Roch na Berry ingekuwa kotini saizi.
ngoja, ngoja. Ngoja.
Lady J.
Leila Koma, thank you Sailoma. Naona malovers, mahaters wako wengi lakini malovers wako.
Niliona shule.
Thank you guys.
No guys,
Queen.
Haya.
Unafanya poa shule nani Lady J?
a quick update.
Thank you so much. Thank you Unstoppable.
Yesterday guys, we bought sugar.
Thank you.
We bought
Nitakutafuta kando.
Haya, asante. Asante Unstoppable. Sasa wacheni jaji aongee wadau. Thank you. Thank you.
Yesterday guys, we bought tulikuwa watu wachache. I think watu wakujua. We bought sugar. We bought mafuta ya kupika. That was nice. And Lady J is so kind.
Yes.
Those securities aliwanunulia sukari yao, sijui na chakula ingine hapo.
Na mafuta yao.
That was so good.
Yes. Yeah.
Yeah.
Hata wamezipata leo wakaniuliza, madam, tumepata mafuta ingine 3 liters na sukari 2 kilos ni za nani? Nikawambia hizo ni zenyu, msurvive nazo hata They were so happy.
Yes.
So thank you guys so much.
Thank you very much.
Yes,
Kuna demo alijitokezea pale akatununulia hiyo mafuta.
mafuta, yes.
I can't remember the name.
Anaitwa Grace.
The name anaitwa nani?
Yeah, Grace. Her name is Grace.
May God bless you.
Yeah. God bless you, Grace. Thank you so much.
Thank you MC Chris also for standing for the tables. We got 18 tables as per now guys.
Yeah.
So everything is good. Na tables tumeoneshwa.
Yes.
Yeah, so we are doing good guys. We are doing good.
Yeah.
Watoto wasome.
Yeah. Thank you. Watoto wasome. Thank you guys so, so much.
Hello
I really appreciate. Yeah.
Queen.
I really appreciate. Yes, yes. Betty, hi.
Yani, you are surprise, yani una surprise watu usiku na mchana. Wewe utakuja tumaliza hii TikTok jamii.
Lakini si mimi nilikuwa nafanya tu house tour roho safi.
Yao. Lakini unajua watu kile hawaelewi, ile watu hawaelewi, ile nyumba itatokelezea hapo.
Si mimi naonyesha tu house.
Unajua kuna watu watapigwa na heart attack jameni.
Nikishamaliza, Shitsu, thank you. Nikishamaliza nitafanya tena nini house tour. Unaona vizuri. Na alafu wataniambia what they think.
Before and after.
By the way, the floor is also ya 1960, guys. Floor, nikionyesha floor.
Kwa kununua hiyo kiwanja, kununua
Sikuwa nionyeshe floor.
Tuone floor kidogo.
kiwanja tu peke yake, kupata kiwanja kizuri.
You are rich in heart.
You have you did.
Hi champion.
Hmm?
Hi champion.
Nimepata by mistake labda.
Ni kama amepigiwa simu, amepigiwa simu.
Kisha yeye atapanda tena, shikisha yeye atapanda tena.
Atapata, okay, sawa, wacha ni.
Imagine, congratulations, congratulations Lady J.
Labda ako kwa M-Pesa akinunua kitanda.
Guys, kitanda yangu ni 18K. In case someone wants to buy me a bed, it is 18,000.
Hey girl.
Thank you.
Wewe DCI hata wewe si ulikuwa unalala kwa gari.
Bye.
Kama sisi court.
Nilikuwa nalala kwa floor. Ah, interview DCIO pia alikuwa analala kwa gari.
Alikuwa analala kwa floor huyu DCIO. Alikuwa analala kwa gari.
Na kwa nini ako na kiherehere hivi?
Sijui ako na kiherehere kwa nini?
Acha nikwambie.
DCIO, sisi ndio tulikutoa kulala kwa gari tukakupeleka kwa nyumba.
Na saizi ako mpaka na police station yake.
Na kwa hapa anasema, oh, anachoka.
Na imagine hiyo gari hakuna TikTok anaweza afford, iko na BNB ndani hiyo gari.
Kuna God, kuna God kama kuna God kama ni Mungu analala kwa five star hotel, mjue kuna God. Raf, wewe si ulikuwa unalala kwa pori wewe.
Kwa bridge.
Sasa unalala five star.
Yeah.
Guys, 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 guys. Ngoja, ngoja, let me give you ngoja,
Mungu anatoa watu mbali.
Kuna God, kuna God.
ngoja, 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 ngoja kupatie nini?
Haya, nyamazeni jaji aongee, nyamazeni jaji aongee.
Ngoja kupatie history. Hebu ngoja niwapatie history ya ile koti yetu guys. Yaani ile koti yetu tumesafa. Prosecutor analala nje, analala chini kama nyoka Jack.
Analala
Chini.
kama nyoka.
Haya. DCIO investigator mkubwa analala kwa gari.
Analala kwa gari.
By then ule judge mwingine, yule judge alikuwa kule tukamfuta, Judge Cinderella.
Kwa na bed, alikuwa analala kwa floor kama nyoka.
Alikuwa ana bed analala chini kama nyoka. Haya.
Sisi ndio tumenunulia kitanda.
Ngoja. Judge ambaye alikuja kutake over, Judge Raf Zidadi, analala kwa bridge. Semeni amen.
Analala under the bridge.
Semeni amen, we are there to serve you people.
Guys, God is a miracle worker, guys.
Kuna God, kuna God, kuna God.
Saizi judge, ni God.
Na saa hizi judge, na saa hizi Mungu ametuinua.
Analala kwa five star.
Sasa niko 5 star bwana.
Yeah. Tuko hadi na gari, hiyo gari tulikuwa tunalala ndani iko na bed, iko na sitting, iko na choo, iko na two bedrooms, iko na kila kitu ndani.
Lady J ako na boma town city.
Imagine.
Yaye.
Na
Mimi niko na boma.
Yeah.
hakuna TikTok anaweza afford, hakuna TikTok anaweza afford hiyo gari. So we are the richest.
Aya, ngoja ngoja. Imetosha, imetosha DCIO. Wacha kujigamba sana because maybe mtu alikuwa anataka kukusaidia hapa, at least upate hata kanini ka one bedroom, na uko hapo unasema kuna TikTok na
Alirudishwa kazi huyu, ako na kiburi.
Sasa Meru Priti na ile gari yake kubwa unaweza toshanisha na hiyo nini hiyo mikebe. Koma, hebu kuwa humble. Hapo ndio God atakubless. Ala,
Kwani wewe na wewe
anaweza afford hiyo gari.
umekuwa badass, umekuwa badass bado anasema na mtu asiguse Meru Priti, watu wangu wanasoma za Meru Priti.
Koma.
Nikamuuliza kwani ni Mungu? Hapana, utamgusa. Nikakwambia Mwakio na kuhusu, ngoja usikike na Mwakio, ngoja usikike na Mwakio.
Abundance wanga hivyo. Abundance sikiza judge.
Nikamwambia ngoja usikike na Mwakio wewe. Kidogo kidogo Mwakio akafungua live kule. Huyu ako na njaa, huyu hapana siko na njaa.
Abundance ajuangi kunini, abundance ajuangi kudeal na loyalty, anakuwa ile loyalty ya kijinga, unaona? Mtu asiguze, mtu atakuwa hapo anacharaza huyu mtu kwa kuwa shoga, lakini anasema, oh, mtu asiguze Fav, na nani na Winrose. Loyalty abundance wanga ile ya abundance. You can support someone without being hiyo loyalty yako. Hiyo loyalty yako itakuuma siku moja.
Sasa kina Eva K, FYP na kina Betty Njoroge wakamgeuka akamwambia, ah, you are too much.
Because they are reasonable. They know it's a debating center, they analyze for real. Lakini yeye akiwa loyal kwa mtu, hey, and maybe
Hapana,
You can't.
that's why she was with me
ana simp direct.
Ana
as well.
Ana simp
sim direct bwana.
Nisimjudge sana.
direct. Ana simp direct.
I'm sure that is the way she was with me as well, so I can't judge her too much.
Ana simp.
Guys, so anyway, back to now how God has lifted us as TikTok High Court of Kenya.
Yeah.
So right
Yes.
Yes.
now, judge wetu ako huko Spokane. Judge uko Spokane?
Niko spoken kwa Sonkei, nafukuzwa mara
Imagine.
Imagine judge ako Spokane, ako kwa nyumba ya Sonkei, amepewa bedroom yake, amepewa mpaka na TV kwa bedroom.
narudishwa.
Judge hayuko under the bridge tena.
Yani kanaitwa kamini bar.
God is good. Umepewa mpaka na fridge, si ndio?
Kamini bar kamewekwa mawaini, nimeambiwa nisikunywe hizi pombe za kienyeji.
Yes. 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 Alafu mimi Lady J niko hapa, at least nyumba iko na light, iko na hanging light, lakini nyumba ni nyumba.
Lakini Lady J, darling, nataka kutuma.
Yes. Yes, darling.
Kuna kitu imenichokesha kwa Sonkei.
Hebu niambie.
Mimi ni mtu mzima, anafunga leso, hajavaa kitu ndani, nyonyo zimeanguka, nasikia mate na
The kind of problems I like. Continue, Judge. Let me take notes. Continue, Judge.
so
Yes.
nauliza aje nione nyonyo na mimi ni mtoto mdogo na nafaa kunyonya, niko 3 months, nikinyonya kuna ubaya?
Koma. Tarudi mbali. Koma.
Weka vote hapo, weka vote hapo chini, andika vote hapo, anyonya sinyonye
Hebu sema tena, umesema nini anafunga leso bila kuvaa kitu ndani?
bila kuvaa kitu ndani, nyonyo
Haina funiko. Haina
Leso
imeanguka. Na mimi ni
funiko.
bila funiko.
children.
Leso bila funiko.
Yes. Yes, mimi ni children.
Aha, judge ni children.
Utarudi kwa bridge wewe.
Ni nyonye masinyonye, weka vote. Ni inyonye masinyonye hiyo nyonyo.
Aya, ngoja ngoja, wacha niweke vote.
You now she's my landlady.
It's okay, Kores.
Nyonye landlady.
Aya, guys. So, a smiley face for inyonywe, sad face for isinyonywe.
Isinyonywe, yes.
Aya, vote guys. Poll ndio hiyo hapo.
Vote in the next inakuwaga 1 minute au inakuwaga ngapi?
Poll, poll, poll. Inakwanga few seconds, haifikangi 1 minute.
Guy, watu wanasema inyonywe.
Haya.
Haraka haraka guys,
Guy,
Kwanga 1 minute actually.
inyonywe ama isinyonywe?
Twende nalo. Haya.
guy, guy. Kuna watu wa kunyonyesha.
Na nikishikwa kama vile Bigi aliekelewa jamaa mnitoe ndani, sawa?
Nilikuwa nafikiria judge, nilikuwa nafikiria Sonkia atakuwekelea. Atakuwekelea. You know? Swear to God. Be careful, judge. Aya, ngoja ngoja. Vote inaendelea, vote inaendelea.
Ngoja tuone results guys.
Guys, how wanga nani? Level 35 anajiita ha. Ngoja, ngoja, ngoja. 10 seconds. TikToker si napeleka huyu jaji wetu kwa jela guys. 91 versus 10. Guys, TikTokers.
Inyonywe. Inyonywe.
Jaji arudi kwa bridge.
Inyonywe. Inyonywe.
It's a very expensive
Haya, hiyo iishie hapo. Hapana Raf, hiyo joke iishie hapo sasa. Hiyo sio mzuri.
Yeah.
Wewe usinifunze vile na joke.
Kwa sababu unajua hapo sasa na unajua nini?
Bullshit. Usinipange.
Jaja pangwingwi beti.
Nitainyonya.
Jaja pangwingwi.
Mimi sipangoiki bwana. Nitainyonya.
Haya, nyonya tukuone kwa bridge. Tayari gani?
Wewe sikiza. Unajua kwanza nini? Leo hajalala kwa nyumba, leo hajalala kwa nyumba, sijui ako wapi.
Ako ye wangana kuna huyu Mnaija, acha nikwambie.
No, alikuwa overnight job, alikuwa overnight job. Ama ni nini?
Alikuwa kuna Naija? Hapana, kuna ka Naija, kuna ka Naija, niko hata na picha yake naweza kukushow.
Sijui.
Kuna ka nilichukua screenshot siku moja walikuwa live na yeye.
Hebu ni show.
Sasa naendanga na chill huko. So kuna ka Naija.
Guys, niko kwa Sonke ya kia Mungu.
Haya.
Na hizi nifukuza.
Yaani unaona Lady J nini iko na mpaka watu wazuri hii TikTok. Watu wanachukulia TikTok kama mbaya, lakini unaona kuna watu wazuri bado Lady J.
Yes, kunao.
Sasa watu wanafanya TikTok ikuwe toxic, kumbe kuna there are people still who have hearts.
Yes, hata kaka kama Soinke ako na roho poa.
Yeah.
Ako na roho poa kweli.
Oh?
Aya, hot mama anakuuliza judge, are you falling for her? Hebu fungua tu roho, funguka judge. Are you falling for
Ah, unajua sasa saizi nani
her? Guys, judge yuko amepigiwa simu ama ni mimi? Amepigiwa simu, amepigiwa simu. Mtapata ni Soinke anampigia simu. Anamwambia don't you dare. I will sue you.
Lakini mumesahau huyu ameishi kwa bridge miaka mingi hajaipata joto ya ndani ya nyumba, so hiyo kajoto kanaweza mshika.
No comment.
amenipigia simu, Lady J amenipigia simu, ameniambia Zidadi, I'm following you closely. Nikifika hapo huo umetoka.
Tunarudi chini ya bridge. We are going back to the oh my God, Jesus.
Akifika wapi kwa nyumba?
Guys, mbona nimeshajitomea. Guys, naomba akifika hapa. Akiamua amenipigia.
Nyege ndio utapunguza, nyege ndio utapunguza sasa, nyege ndio utapunguza.
Sijui kwa nini sina simu nyingi ningemrekodi. Ningemrekodi.
Bridge worker.
Ameniambia
Hey, EDD. Hey, darling. Nice to see you.
guys, hii makosa yote si mimi, hii makosa yote ni DJ.
Nice to see you.
It's okay bana, sijasema kitu yote.
Lakini unajua nini?
DJ ameniambia I'm following closely.
Unajua nini?
Kumbe alikuwa nafikiri amelala. I'm following closely. Nikifika hapo umetoka.
Sonkei hamisingi
Steve Nice, John chukue. Steve Nice kuja unichukue.
any live penye jina yake inatajwa, she will not miss that live.
Yeah.
Hata miss Sonkei, no God.
Ambia Steve Nice aje anichukue haki. Nimeambiwa nikifika hapo nikute umetoka. What? Ai, Sonke, I'm sorry. Ni Lady Jack
Sasa ile nyumba ya ona ile nyumba ya Steve Nice afadhali
Lady Jack anitakii maisha. Ne?
Hakuna, ni wewe una nyege, nyege hiyo ni nyege.
uende.
Hapana, ni Lady J amenifix guys. Lady J hataki niinuke.
You got the case to the prosecutor. The prosecutor was merely taking down notes. I have my notes ready for, and if in any case we will have a case.
A court hearing.
Yeah. So I have my notes.
Now you remember, by the way, do you remember the first case tulikuwa nayo kubwa ilikuwa ya Sonke?
Yeah, nakumbuka.
Remember?
Her case was literally the first one.
Hii pia hii inaweza regesha.
Na alikuwa ameogopa. Judge, do you remember how scared she was?
I think na unajua mimi niliingia hapo kama nini, nilikuwa kama lawyer wake. You remember?
Alikuwa ameogopa. Wewe ulikuwa kama lawyer wake, lakini kuna venye hiyo kesi yetu ya kwanza ya Sonkei, that was the first official case, guys.
Yes.
Yeah. Oh, Sonkei was so scared.
She was talking, ni kama sijui nini anatetemeka.
Yes.
The voice is not voicing. The girl was so scared. I think she thought maybe it was a real court.
Yes. Nikamwambia relax, kunywa maji.
Sasa we Raf, macho toa kwa host, toa macho kwa host, tafuta kama mtu utapita nako huko nje, macho hiyo yako itoke kwa host.
Niambie Sheri. Hapana, si landlord wangu Sonkei, si nitapiga tu simu saa hizi kutoka hapa.
Toa macho kwa landlord, tafuta kama mtu utapita na yeye kando, achana na landlord.
Koma, koma, macho na pazia. Macho na pazia wewe. Koma, macho na pazia wewe. Koma.
Toa macho kwa landlord.
Hello, Nicole.
Koma.
Hello. How are you, Nicole? Thank you, JK. Thank you so much. So anyway, Judge, koti inarudi lini? Ebu on a serious note, watu here si kama kujua koti inarudi lini?
No, wewe ndo utatuambia kodi inarudi lini. Mimi sasa niko settled, niko poa.
Yeah, even me, I'm settled.
Niko na hours enough.
If you're settled and I'm settled, we can actually bring the court back.
Yeah, I am. Yeah, I am, guys.
Yeah,
And I'm doing good. God is good, guys.
I'm glad. We are happy for you, Judge.
Yes.
We are happy for you.
Yep.
Yeah.
It's been long. It's been a while though, guys.
Yeah.
Tumekuwa na nini? Tume interact vizuri. Guys, when I say something, you don't need to tell me it's expensive joke. I know how I joke and how I do it.
Yeah.
I don't care.
No, he knows. He knows.
Sipangwingwi mimi.
Yes. Hapo sasa. Guys, thank you. Those gifting the judge, you can get him to 1,000 coins.
Thank you.
Mtashukuru.
Oh, kuna watu na gift.
Yeah, watu wanakugift. Alafu guys, na live goal yako pia.
Appreciate you guys. Appreciate you guys. Appreciate you so much. By the way, hizi gift mnanipatia ndo huwa na recycle na wapatia tena back.
Thank you so much. Yes, thank you.
Thank you.
Thank you so much. Thank you. All right.
Sijui kutoa.
All right. So otherwise,
Alafu namba yangu ya PayPal ni ile ile.
yeah. Ulipeana jina yako ya PayPal, Judge?
Tuchange tuta.
Ulipeana?
PayPal yangu si unajua ni zidadiraf@gmail.com.
Oh.
Kama kawa kama dawa.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Cash App namba ni ile ile 302-579-1962.
Yes. Yes.
Yaani hapo ukificha uchi azai. Mwanangu ukificha uchi hapa unaweza teseka mwanangu ukafa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sitaki tena mwanangu. Mimi karibu niruke kichwa, sitaki kuruka kichwa tena guys mkiwa mko hapa.
I can imagine. I can imagine.
Sawa?
Don't do it again. Mimi, even though mimi pia ni mtu strong, I can survive a lot, but I've realized it is best to talk.
Yeah.
It's best to share your problems. It is best. Unaona?
Do you remember what I told you yesterday?
Yes, so tell me, remind me, please.
At the times when we used to have the court imeshika kabisa.
Yeah. Yes.
Right?
Yeah.
Niko kwa streets.
Imagine.
Nobody knew about it.
Nobody knew about it. And by the way, Judge, let me tell you, you are so committed.
I'm a one mother F.
You are so committed.
I'm a one motherfucker strong dude, bro.
Guys, mnaweza believe ya kwamba judge alikuwa kwa streets those days. Can you guys believe it, man? When we had the biggest viewership on TikTok, we had our court.
East African Central, guys.
Our court was, it was actually the entire East Africa. Our court was trending. It was on all TV channels. Imagine. Na judge wetu wako kwa streets. Judge ako kwa streets. Sisi tuko KTN, tuko NTV, tuko Citizen, judge wetu wako kwa streets.
Kuna Mogi. Mpaka napigwa na watu wao, mnapigwa na watu wao, mnapigwa na Wagiriama wakapa wananipigia, Wajikena wananipigia, wananiambia, "Eh, unafanya vizuri. Unafanya vizuri," nasema nyinyi hela mngejua.
Hey, jamani, you are strong. Judge, you are strong person.
Ah, wacha nikwambie kitu. You learn.
Yeah.
Oh yes.
Many lights za Lady J. Hey.
You are strong love. Sometimes ni vizuri unajificha, huonyeshi watu wenye
Hizo, but then hizo lights nimezipenda.
Hmm?
Nimezipenda hizo lights by the way.
Venye ni mbaya.
Unajua unaweza konka kila kitu.
Nzuri. This is my first time seeing those things.
Casey, thanks.
Anyway.
Hebu nikuulize.
Thank you so much.
Nakuuliza
Nitapiga tap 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 mpaka nizichange.
walifikiria aje wakaweka hizo vitu hata wao? Huyu fundi afaa kushikwa.
It was my idea.
Huyu electrician afaa kushikwa.
Judge, it was my idea. Oh, thank you. Yes, you are. Thank you. It was my idea. He's a judge.
Oh, really?
Yes, it was my idea. I wanted lights that were hanging. So nikaenda
Unajua hizo zinakuwa kwa restaurants.
yeah, ziko, but even in yeah.
Travelings. Yeah.
Yeah, but Bonita anasema ucheke kidogo. Bonita, bora tu utanitumia kamani gani? Niweke na mani gani ingine ninunue light poa. Ah, anacheka lakini unanisaidia kununua light. No problem. Sawa, kucheka ni bure at the end of the day. So, Judge, wacha nikwambie, I wanted this house to be nice kwa sababu hii nyumba ilikuwa in a state.
Yeah, okay, yeah.
Ilikuwa mbaya. Kama DCI anaweza unmute, anaweza waambia hii nyumba ilikuwa mbaya sana sana.
Yeah.
Ni yeye ameiona.
But kama hiyo mvua inanyesha huko Kisumu je angushe nyumba is very strong.
No, it's a very strong house.
That house is very strong.
Ni nyumba poa, it's very strong. But tu ni vile mimi I was, yes, ilikuwa imeachiliwa, but I was hopeful.
Imeachiliwa.
I was hopeful that one day nitaitengeneza na itakaa poa. So I've just been waiting, I've been waiting. Hata hizo maneno ya kuchange roof, it was so expensive for me. I was just very expensive.
I know roofing inakuwa expensive na finishing.
Yeah. So I was thinking, will I ever afford to change the roof?
Of course you will.
And indeed, nili afford nikai change. So I've made such progress, guys. I'm so grateful. I'm so grateful. Napenda hata kama bado haikai poa, naipenda. It's a lovely house. I can even come live kwa hii nyumba. Unajua nilikuwanga naibika, singekuja hata live ndani ya hii nyumba. Nilikuwanga na those who remember whenever I was in Kisumu, nilikuwanga naenda live nikiwa pale kwa fence ya jirani, kwa sababu jirani ndiye ame fence na wall fence. Mnaona? Sasa ukiona hiyo wall fence unadhani ni fence ya Gaya.
Lakini umejaribu, Jackie.
Si nimejaribu. Saizi fence iko imeingia.
Umejaribu. You have done it, by the way.
Thank you. Thank you so much.
Imagine guys, gate ni ya gunia lakini ameweka kufuli. What? Koma.
LJ, kuna watu wanaomba,
Thank you.
Okay, okay.
LJ, kuna watu wanaomba wapate kiwanja wajenge nyumba ya mabati wakae. Kuna watu wanaomba wapate tu wajenge nyumba ya mabati, one room.
Kweli. Ukweli. That is true. Yes. So I've made
You are very far.
Guys, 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 do me one favor, guys. Hebu blessini Lady Jacqueline hapo na gift hapo. Kuna live goal. Jamani gani eh?
Yes, yes. I call me my money guns, guys. M-Pesa yangu pia iko hapo.
Ni money guys, hebu malizeni nini? She has come from far, guys, all the way from UK to Kisumu.
I've come from far. I've come from far, guys. Muni
Okay, can I talk?
I just push, guys.
Can I kindly talk,
treat me
She has
please?
like
dedicated her life. Imagine amejisahau mpaka anatumikia wananchi. Amejenga shule, watoto wanasoma bure, ameachilia nyumba hivi.
yes.
Kitanda ndio hiyo imeparara.
Alianza na hiyo.
Yes, that is what I started with.
Can I say something?
Go ahead.
Yes, Nikita, ongea. Ongea Nikita.
I never wanted to disrupt Zazi because that is Vita Vita, you know? So I respected that, but I want to say something as a woman.
Umesema daddy ni? Daddy ni?
Vita Vita.
Vita gani? Huyo ni jaji wetu. Vita gani?
No, I don't. No, no, don't lie on that. What I'm trying to say is that just focus on what I want to say, please.
Yeah. Go on. Ongea.
I'm really so proud of you because I came here to tell you that I'm so proud of you
Yes.
and you are doing amazing in your life, basically.
Thank you. Thank you so much.
There's so many women outside there who are trying so much.
Yes.
Like basically, I've been following you all my life. You're doing so good. What I'm trying to say is that most women are yearning to live this life that you're living.
Thank you so Thank you, Nikita. Wow. Thank you. Thank you very much. Thank you.
You know why? Because most of us as human beings, we are trying to escape from reality. We're running away from reality, you know?
Yes.
And the people who are coming back right now is because they're like, oh my God, she's happy. We thought she's in Africa. Oh, we thought she's gonna suffer.
Hapo sasa. Hapo sasa. Finya.
Yeah.
Nikita, endelea, finya. Yes.
You know, most people were like, oh, Amanda.
They never knew like you just going home.
Wacha hata ni pin, wacha hata nichukue screenshot ya comment ingine hapa uone. Wacha nichukue screenshot uone. Endelea Nikita, endelea kufinya. Wacha niweke hii.
So, okay. So what I'm trying to say is that there's so many escapists of realities in life. People who are trying to escape reality. Watu wale hawapendi ukweli, zile za, oh, we have to go back home at some point.
Haya.
We will make it.
Yes.
They were like expecting the opposite.
Yes. The thought that
And I just came here to tell you that, yes, and I just came here to tell you that I'm so proud of you and I want to be like this.
yes. Thank you. Before you continue, guys, can you see that comment? Lakini Lady J unakaa unateseka sana. Mnaona hiyo comment? Mnaiona? Now, thank you Nikita. Sasa finya, endelea kufinya. Thank you.
So what I was trying to say is that watu hawapendi ukweli. Most people are escaping from reality.
Yes. Yes. Thank you.
I don't want to mention anyone, but even like we all escape from reality, but the moment you accept it and accept it,
Yes. Yeah.
then you get to see what she's doing.
So,
She's having a good life, girls, boys and girls.
thank you.
You are doing good. I'm so proud of you.
Thank you so much. Thank you. Ah, wacha nichukue mic sasa.
Thank you very much, and thank you very much, Nikita.
Nikita, thank you. Judge, chukua mic. Judge, chukua mic. Thank you, Nikita.
Yes. Thank you very much, Nikita. Thank you very much, Nikita.
Yes.
I have a song that I want to dedicate to you because you are lovely and you have inspired me this morning. And the song goes like this. Pombe ya chang'aa, pombe ya chang'aa, itakuumiza Nikita.
Nikita is not drunk. She's just not good at public speaking.
Acha chang'aa, Nikita, Nikita we.
Nikita, umelewa, umelewa.
Pombe ya chang'aa.
No, I'm not drinking. I don't drink.
He does not drink. I can easily tell. Judge, mimi nimefundisha speaking and listening for over 20 years. It's part of, I can easily tell you when
I can come on video. No, I can come on video.
Come on video, Nikita.
somebody just needs some lessons on public speaking. I'm telling you, she's not drunk. I can tell.
Okay, kama hajalewa basi akilewa ndio balaa kabisa. Kama hivi ako sober.
Koma, judge.
Should I come deeper?
Koma.
Because basically, listen, Lady Jacqueline, I gave birth the other day.
Unajua nani? Jaji anasema hivyo kwa nini? Juu amefinya, juu ameongea vizuri. Unaona?
Maybe unstoppable.
Ni wewe kuelewa.
Maybe judge alikuwa anataka
Eh,
Ni juu ameongea vizuri, ndio sasa ameongea hivi.
anifinye, alafu Nikita kaja akafinya mahaters. Unajua judge wanga anapenda ku mix. Judge anapendanga ku
Jaji ako sawa pia ni
Judge, no, judge
conversation.
misunderstanding, lakini ako sawa jaji.
is used to, judge is used to like, okay, judge is used to,
Used to stirring the pot. He's a pot stirrer. He'll come stir the pot.
Niko upande wa comment section wewe, niko upande wa comment section. Mimi ni I'm pro comment section.
Kwa comments. Sasa ana congratulate nani?
no, let me tell you,
Nikita.
Go ahead.
Yeah, thank you. Ongea Nikita. Welcome, foreigner.
Ongea kutoka Nikita.
You know what? I have patience. I have patience so much.
Yes.
Even before I was up here, but I was texting, can I talk? Can I talk?
Yes.
It's because I have patience.
Yes. Yes.
I never wanted to interrupt Daddy,
Yes. Thank you. That is our judge. People
because he's always, yeah.
don't interrupt our judge. No. Nobody interrupts the judge.
It's not about that. It's about respect. I don't interrupt people when they're talking, basically.
Good, good. That is our Hello, darling.
But you have valid points though. You spoken very well, by the way, Nikita. Let me give you a flowers. And you seem to understand what you're talking about.
Yes.
It's well. What I've understood is that you're saying those people are saying maybe Lady J is living sad life is not the way they think, because most of us who are saying that oh, anateseka. This is a woman who has a very precious home in rural home huko Ndhiwa. She has school, she has 200 acres. You can see she has a very good cat, a baby boy cat. Naelewa.
A spoiled cat.
Yeah, I know.
Wewe hauna, wewe una hata panya.
You know what?
Una hata panya hapo ulipo, hata nyumba yako haifugii panya.
Can I talk now?
Yes, Nikita, you can talk.
Guys, I'm going to follow up on Betty.
Someone is calling.
Betty jamani.
Betty, can you please mute Betty?
I've muted her. I've muted her.
Betty, please mute.
Yeah.
Okay.
Okay. Aya, ongea Peter.
Ah,
Ongea.
Nafikiri ameona mzungu anauza ice cream.
you know, I'm a woman.
Ni kama wanauza ice cream kwa nyumba yao huko nini? Germany.
Daddy, please. Mi singependa kuingia vita moja na huyu jamaa.
Aya.
Please. What I'm trying to say is that
Huyo ni judge wetu Nikita. Mungu wa judge. Aya, ongea basi, ongea.
Lady J has shown us.
Yes.
I'm talking as a woman abroad, basically.
Thank you. Thank you. Thank you. I have shown.
I've seen her work. I've followed everything.
Thank you. Thank you, girl.
I just came here to say I'm proud of her, but I can go more.
Thank you. Thank you. Hapo sasa.
I can tell more about it.
I have shown. In the Islamic faith, my daughter told me that the best way, in fact, my daughter was up here, alikuwa kwa guest, ni kama amedrop. I don't know alidrop saa ngapi.
Yeah, maybe.
My daughter alikuwa. But let me tell you, my daughter told me, she's a Muslim, the best way to teach is by showing.
Hmm.
Unaona? And Nikita is saying, I showed. Mnaelewa? Dalvin, welcome, darling.
The example, yes.
Welcome, yeah. Sio kuongea, kuonyesha.
But can I cut you short, Queen? I want to, when you are so real in life,
Yes, go on. Yes.
people don't see that because people are trying to fight what you're doing.
People don't. Yes. Hapo sasa.
Basically, the people are fighting you right now, uko ushago, si ndio? And people are fighting you are like they're here.
Sasa Yeah.
Yes. It's not because of that. They admire. I admire your life, basically.
Thank you. Thank you. Hey, Taz, thank you. I hope I taught you something. One thing I wanted to teach you, especially women, not men in particular, mainly women, is that you are sovereign. You know, as a woman, because sababu tumefundishwa. Thank you. Thank you, Rosa Ginga. Wow. Thank you so much. We are trained as young girls, we are trained to
That Rosa Ginga is very nice. It's very good, by the way.
what?
That Rosa Ginga, very nice.
Yes, she is amazing. She is.
And I think she's recovering right now, right?
Yeah. Yes, she is. Yes, she is.
Are you checking her up on her every time?
Well, we do talk on WhatsApp.
Because she was hospitalized, alikuwa admitted.
Not enough. We don't talk enough, but we will talk more. We will talk more.
Okay.
Now I feel more
Rosa Ginga, quick recovery. All shall be well.
Thank you. Thank you.
Yeah.
So guys, I wanted, you see, as young girls, and Judge, allow me to now talk with the ladies here.
Go ahead, go ahead.
Now, as young girls, we are taught to aspire for being homemakers, you know, and mothers. That is the main thing that that society teaches us, you know. Our aspirations are geared towards kuwa. Ben Gitau, Pastor, hello. How are you, Pastor? Nice to see you. Yeah, to kuwa mothers, to be homemakers. We are never taught that we can be sovereign, you know, that we can be autonomous, that we can be complete, that we can actually be masters of our own fate. Most times we are taught that our fate is dependent upon the men that we will marry. Unaona, if you get a good man, then you'll have a good life. If you get a bad man, then you'll have perhaps a few divorces. You'll be a single mom with kids, 5 kids in the house. Those are the things we are taught. But what we need to tell young girls is that they are sovereign. They are complete beings. I, Lady J, I was trying to teach that through my life. Unaona? So I focused my life. Unajua watu wengi, my peers in the West, walikuwa wana focus na kukuja home na kujenga nyumba kubwa na kujionyesha na hiyo nyumba. Unaona? That is even though wako majuu, they have investments huko majuu, lakini Kenya they intend not to focus on. But mimi nilikuwa nataka nionyeshe what women can do. Women can also be leaders. We can lead. Unaona? Hasa ndio sababu tuko na shule na we started with the projects ndio tukaingia kwa maisha. Mnaelewa? It was the best strategy ever Because sasa nimeonyesha wale wanawake, you can also be leaders, community leaders. You can actually be change makers. Unaweza kuwa kwa village yenyu na uone kuna shida na ufix hiyo shida. Village yetu haikuwa na shule, and I just decided I'm going to fix the problem, and I did fix the problem. And I fixed the problem in many other communities. I've built several schools all across the place. So that is what women can be. Women don't have just to be homemakers. Women can be bosses. Well, you can be your own boss. You can be sovereign. Unakuja hapa unaombaomba TikTok, lakini unaomba kwa project yenye already umeshaanza. Umeshaeka milioni mingi. My schools, by the time TikTok was giving me money, I'd already sunk in well over 15 million of my own money. You understand? In all the schools that I built. So all in all, my dear, you can also be a leader in your community. Usiwe hapo unadhani, oh, your purpose as a young woman is to be a wife and a mother only. No. If anything, if you are a woman mwenye una center wanaume sana, you are a danger to women. Yeah, you are actually a danger to women. You can lead to our own death, our suffering. Unaona? Sawa. So if you are a woman who is male-centered, there are many women who are so male-centered. Smart men don't even like those women. Smart men never go for male-centered women. Wanawake wenye they live in some kind of delusion of, oh, romantic love. Ile, yani ile ujinga ya, oh, I will get my Prince Charming, he will sweep me off my feet, we will live happily ever after. That delusion, women who live like that, they are a danger to other women because they can do anything. Bora tu wapate hiyo delusion yenye wana chase na waumize wanawake wengine. So always be a sovereign being, be complete as a woman without having that man. Huyo man atakuja tu as another complete being akusaidie maisha.
Okay. Can I cut you short? Can I cut you short kindly?
But may you not be somebody who thinks another human being is there to complete you. Okay? You are already complete.
Exactly.
You are autonomous.
Exactly.
You are autonomous. You're your own boss. You can design your life the way you want it. I designed my life the way I wanted it. Guys, I had many options. Hii ndio option nilichagua. One thing I got inspiration in the West from is the idea of home. What kind of a home did I want? I knew that I'll be happy in my own space without too many neighbors. I told my daughters, I'm going to build you guys a manor house, a large manor house. And that's what I'm going to pass down to you. And then you pass it on to your children. You understand? So then for you to build a manor house, you need a lot of land. Manors, like English manors, those who live in the UK, English manors sit on at least 50 acres of land. You need at least 50 acres to build a beautiful manor. So I decided, I started by buying 49 acres. So I bought, the first parcel I bought was 49 acres. And then, of course, that kept on adding and adding and adding. And by the time I was checking my title deeds, which are very many, like what I have more than anything is title deeds. Even my certificates are less than my title deeds. Ziko mingi sana sana. So when I was looking back, nikagundua, guy, the 49 acres became way too many acres. So you can design that life for yourself. This folder is full of title deeds. I don't need to show anything. So you can design that.
Okay, Queen, can I talk?
You know?
Can I talk because my baby is almost waking up?
Yes, you can, Nikita. Take the mic, take the mic.
Please.
Chukua mic, chukua mic.
Well, basically,
You're a woman, you are complete. The point I'm driving home, you are complete. You're the master of your fate. Think of the life you want.
I'm getting the point.
Design your life from now, even if you're 20-something years old, and then work towards achieving that life. By the time you get to our age where we are touching 50, personally, I'm touching 50, I'm just about 50.
Yes.
Yes, and you've gotten the life you wanted.
And I will ask 1,000 women online on TikTok who has embraced reality.
Yes.
There's no one. There's no woman who has embraced reality.
Women are stuck in fairy tales. With the way that society is designed, men need women, okay? Now, for men to get women, they sell them a fairy tale. The romantic love. What is harming so many women Is the idea of romantic love. Ndio inawaacha wengine wako na watoto watano na wana bwana, watoto wa sita.
But it doesn't mean that
Yeah. They are all escaping reality.
I know.
Yeah. Continue.
Yeah. Okay.
Yeah.
But I know it doesn't mean that we have to run away from the reality itself. I've proven a point that home is home
Yes.
by being here. You know, it doesn't matter how many years you can be here, you can be there.
Yes. Yeah.
You know, I'm just so
Nikita, the best life you'll ever lead is the life you lead at home. I swear to God. The best life you, okay.
exactly.
Home is home. Wacha tu niseme hivyo. Home is home.
I feel you because I think I'm starting this with my younger age. I'm just 23
Good.
abroad, but I'm just trying to be like, you know,
Yes.
going back home as soon as possible. I don't want to be like, oh, now I'm 40, I'm 50.
You start,
Yeah.
don't do that. Don't do that. Yeah. So just to start, literally most of your money you don't invest it huko, una invest huko. Itakusaidia sana. Utarudi home unashangaa. So I can also live a good life in Kenya. Yeah, na utakuwa umeishi tu.
So you're doing that so good. You are doing that so good.
Thank you.
You are doing a good job.
Thank
And I'm so proud of you. What I want to say today is just, I'm so proud of you. You're doing a good job.
you. Yes.
Some 1, 2, 3 people are learning from you, and that is enough.
Yes. Yes, thank you. Guys, I hope maybe all I do on social media, I hope someone learns something. I swear to God, that is me now talking from the bottom of my heart. I always do things hoping someone learns something from me. Because sababu mimi, I taught women for so long. Where the daddy knew me from? And one time he climbed my life and he was asking me so many questions. After my, alikuwa anaenda kupeperusha news huko kwa Globe. Yeah, huko kwa inaitwa nini?
But that is everywhere.
Daddy, ulikuwa unapeperusha nini huko wapi huko?
It's like a flu.
Ilikuwa
It's everywhere. It's like a disease.
what? Who? Our judge. You know we love our judge. We protect him with our lives. So
I protect him, but he knows I know.
he came asking me about,
Lakini Nikita ni kama uko na kitu.
yeah, ni kama kuna kitu against our judge, jamani.
Kama niseme initoke.
Speak it out. Aiongei mtoke. Juu ni kama uko na kitu na Zidadi.
Sema ikutoke.
Wallahi. Zidadi, sikiza vizuri, usikie Nikita. Tunamwonea kwa ubali.
Nikitaongea tunangoja.
Tunasikia anasema yeye ni vita vita vita. Tena anasema ati yako kila mahali kama fluid.
Mimi naona ni kama Nikita na jaji walikutana mahali. Naona ni kama walikutana mahali.
Ama nataka Zidadi atuambie ukweli.
Aha.
Zidadi, hebu Nikita ongee.
Hapana, I just said I have a newborn. Like nitamtakaje?
Ah, she has a newborn.
Mtoto si shida. Hebu ongea ikutoke.
No, no, listen.
Tunakusikiza mama.
No.
Lakini Nikita, hapa kuna watu wenye I know that of course we must have our own opinions, lakini kuna tu venye huyu judge wetu anapendwa.
Kuna kitu.
Unaona venye hata unasema hizo vita, enda tu mjaribu mahali, utaona comment section venye itanini. Sasa tunampenda tu hivyo na.
Hata hapa ndio anatulia. Simwambie hapa ndio anatulia tu. Juu ni koti.
Okay. Let me just go off the topic and say that, like, basically, I just came to life because the baby is asleep. I wanted to say that I'm so proud of you, Queen.
Thank you. Thank you, dear.
You know, so many women, so many,
Yes.
especially on TikTok, because we're on TikTok, right?
Yes.
They're trying to run away from reality, you know, to find the truth, to find where they want to belong. Most of them are just lost.
Yeah, true.
They're lost into something.
But then can you put Minwoi in that bracket? Nikita, can you just put Minwoi in that category? Thank you. Continue. Kenya.
Yeah, I meant Minwoi, basically. She's lost. Oh, I'm sorry, I never wanted to mention her.
Thank you.
Okay, mwenyewe kwa mashida.
In fact, wacha nimwache.
Oh, guys, isn't my what?
Guys, imetosha. Nikita, thank you for your words. Thank you so much. Guys, I have chilled with you for enough time. It's a few minutes to 3. We are going to do school run. We are picking Coral from school. She goes to school just up the road. So tunaenda kumchukua shule. Mnikubalie ni end live. Yeah, mnikubalie ni end live. It's been really nice chilling with you guys. I really appreciate. But as always, I hope that something in my life can inspire you, something in my life can teach you something. I used to be a very vocal, vocal feminist. I was so vocal. Mimi nilikuwanga napiga vita za wanawake all up and down social media. Huko nini, huko Clubhouse, I became notorious for fighting men, okay, and men's bullshit. Unaelewa, huko Clubhouse. Mpaka wengine wenye nilikuwanga na wablock Clubhouse siku hizi ndio nawaona hapa kwa TikTok. That was before so there are some people wanatajanga Clubhouse au ni watu walijoin Clubhouse after tulishavuma huko. So yes, so I used to really teach women a lot about society. And then I decided I'm not no longer going to teach, sitaongea. I will just live and then hopefully maisha yangu ita inspire mwanamke mwingine. Sawa. So all I wanted women to ever learn from me ni ya kwamba they are complete. As a woman, uko complete. You don't need to wait for a husband, to wait to have a baby, to wait to have sijui a degree, to have sijui nini to be complete. Okay? Sijui to wait to go to sijui England, to go where. Hata hapo Ugunja, you are complete. You are a complete human being, autonomous, a sovereign. Okay? A sovereign being. You can be anything you want to be. Okay? So just do really well in whatever thing you are doing. Just whatever. Hata kama ni kufunza watoto wa nursery ndio unafanya, do it really, really well. Okay? Do it as though you are working for a higher being. You are working for Allah or you're working for God, you know, do it so well. And then you see how that affects your material reality. That is your day-to-day life. It will really change your life in many ways, yeah? And be somebody who, even though you act local, okay, you are thinking of your neighborhood and your society, your community. Think in terms of the globalized world. Remember that the world is now a global village. Think about how you can impact your community using knowledge, okay, from other parts of the world. Think about that. You know, for instance, in my school, si tumetoka kununua meza leo. Kids in Kenyan schools do not sit around tables, you know. But then in England, we sit kids around tables. You know, the best schools do sit kids around tables because learning takes a community for learning to happen. For it to happen, it takes a community. You understand? So that's peer teaching, kids facing each other, kids, you know, bouncing ideas off each other. That is really good for learning to take place. So that is an idea that I've brought all the way from England, and see we are implementing it in a very small school, in a very small village. And right now the kids, I imagine if they go to these public schools and they have to sit on desks facing this teacher, this, you know. Thank you, Nikita. Wow, Nikita is supporting us, guys. Please do. We will appreciate it. We will appreciate it. That 5K will send direct to the hardware just now. We have a loan, a bill in the hardware. We owe the hardware guy some money, 48K. We took paint for painting our school. Yesterday we went with our judge and we paid the hardware 20K. We had 60K, 68K. So that 5K will go direct to that. So thank you so much. Thank you for that.
Yeah, God bless you. So yeah, so again, right now, if they go to those schools, they will be shocked because they're used to the teacher being at their level. Unaelewa? They're used to the teacher being at their level, sitting around the table with them and teaching them. And that system, for those who know about this community-based teaching methods, these methodologies that use, the child-centered approach to teaching, kina Reggio Emilia, kina, yeah, mainly Reggio Emilia, our kina, I think Maria Montessori, all these people who really focus on the child, the learner, those are the things that we are doing with our schools. Unaona? Sasa we mwalimu unaweza kuwa kwa hiyo shule yako ya public, but you're actually implementing some of these ideas that are global, the ideas that make China ahead of everybody, the ideas that make Singapore the best country to go to school in. Singapore has the best education system at the moment. I think it's still Singapore at number one. Many years it was Finland, but Singapore took over. So you can actually implement those ideas in your local school where you're teaching. And then imagine how much you will impact those children. They will never forget you. When they're older, they'll be talking about the teacher who taught differently. They'll be talking about you. They'll talk about, and kids never forget their teachers. Their best teachers, our sahauingi, their best teachers, they never forget. So be somebody who can actually impact kwa hiyo tu capacity yenye unafanya kazi, capacity yenye unafanya biashara, be impactful in your little way. Unaelewa? Itakusaidia sana. Sometimes, okay, there you go, Hezron. I did not know that. I haven't checked the latest statistics on the best education systems at the moment. But then, of course, just do that. And young women, you can be leaders. Women are never taught to be leaders. And I'm not talking about kusimama kwa siasa. Hiyo siasa ni mchezo tu. If anything, you'll do very little as a politician. You will do more as a civilian. As a politician, you'll do very little for your people. You understand? So I'm not talking about leadership like going for CG political positions. No. I'm talking about being a leader in your own community, seeing a problem in your own community and trying to fix it. Seeing a recycling plant yenye imewekwa right in the middle of the estate. Na unajua that plant should not be there. There's someone breaking the law. And then following up with the county officers and thinking, there is a recycling plant right next to my house. All right, okay? Or there's a recycling plant two streets from my house. Can you do something about it? That is leadership. That is someone, or even participating in protest. Unaona venye sasa huyu jamaa aliuawa, Ojwang, this gentleman, somebody Ojwang, this young boy, that is a huge injustice. That actually shows us as Kenyans that we are not safe. We don't have the freedom of speech. We cannot criticize the state. And whenever someone cannot criticize the state, you know things are bad. As a citizen, you should be able to criticize the state. Actually, sin is snitching. So, no, but that is you, DCI. That is you taking initiative and also being an active participant in nation building. Unaona? And also in development. I know the buzzword right now, because we are living under American imperialism, the buzzword is development. Sindio? See, we are developing. Si kila mtu anataka to develop. Because Americanization has taken over the entire world, sivyo? Yeah? So that is you participating in development. You're moving rubbish, moving filth away from where people live. That is a good thing. You cannot say that's a bad thing. That is a good thing. So it's not snitching. It is you being a participant in nation building. Okay? So guys, so all in all, asanteni sana. I've really loved chilling with you. Munikubalie niende nitoke. Niende, I think it's now 3 p.m., or just about 3 p.m. I'm going to pick Coral up from school. Munikubalie nitoke wadau.
But it was really nice chilling with you guys. Wenye wako na magifta, wenye wako na macoins kidogo, nitafanyanga tap tap kidogo. Ona leo mmeni rank number 75. Jana mlini rank mpaka sijui number 9, I think. Jana mlini rank number 9. Yeah, leo ni 3.7K coins. So God bless you guys. Thank you so much. Mtaniona ukiniona na tap tap, ukiwa na roses nilete tu guys. Because I use that money for a good cause. I use that money for a good cause. Aya, Nikita, umetuma the 5K. Nitume kwa hardware sahi. Umetuma?
It helps everyone understand that they're not just immigrants trying to steal our jobs.
Hezron ako na kelele.
Educates people.
Hezron ulikuwa na kelele. Unmute ukitaka kuongea. Guys, ngojeni tungoje Nikita, alafu nitume hiyo pesa kwa hardware. Sawa. Kabla sija end live. Tutaituma tu saa hizi. Hi Nikita. Oh, anatuma. Ndio ameenda nini? Ameenda. Let me just change the SIM card. Ili hii ndio iko na nini? Hii ndio iko na hii simu ndio iko na nini? Na M-Pesa. Wacha iende on alafu ni nini? Hi host, hi Brian. Leo tu, yes, tunaituma tu leo. Hiyo 5K akitupatia. Nikita, unmute.
Okay, can you guys give me a second because I'm just working on the M-Pesa right now.
Thank you. We'll give you time. Thank you. Take your time. Thank you.
Please mute me.
Yeah. Aya, sawa.
Can be.
Anastasia, thank you so much. Anastasia, at least ile house tour. Thank you.
Singapore iko number one kwa education vile umesema.
Oh, Singapore size is number one bado, because it was number one about 2 years ago.
Yes.
So I was thinking maybe it's still number one. 3 years ago, I think ndio nilicheki. Let me check.
Singapore is still number one, my dear.
Okay. Sawa, sawa. So Singapore and their system is just ni kwa sababu wana focus sana on watoto.
Wana focus vizuri sana. They are very nice.
Yeah. Bora tu system ina focus kwa watoto wanga very very good. Aya, best. Stay in browser. Yeah. Education ranking per country. Guys, I'm just checking the education ranking. Okay. Yeah, this is not, this is just a review ya nini. PISA. Wanga tunatumia PISA, PISA score. PISA. For teachers in the West, you know that. I don't think Kenyan teachers are aware of PISA.
No, the Kenyan teachers are not aware of that. No, no.
Yeah, it's called the Program for International Student Assessment, PISA. Niko na handkerchief, jamani. See, niko handkerchief. See, I have a right to do whatever I like in my house, Madam Flavor. And with my face, if I want to wipe it with my hand, I will. Madam Flavor, I have a right to be me.
Ah, we uko poa sana, uko poa sana my dear, uko poa sana my dear.
Thank you. Thank you so much. So I'm clicking on the PISA results. Oh, imekuja, 5K imekuja. Thank you so much, Nikita. Let me literally send it now to the whatever, to the school. Guys, wachani to the hardware. Thank you, Nikita, imekuja. Wacha nitume kwa hardware saizi. Ubaya hii simu, oh, imekuja on sasa. So let me just send it now, the 5K. Yeah. So those who don't know, hiyo 5K, I mean hiyo pesa tunalipa bill yenye we used for painting our school. Mnaona shule yetu venye iko poa, ile ya Ndhiwa. We did not have money for the paint because there's this company called Hodari Homes. Now that I don't work for them anymore, naweza wataja. Hodari Homes ili to promise Itatupatia rangi tupake nayo shule. Hodari Homes ikaanza kutupeleka hivi hivi hivi, hawashiki simu, they don't respond to messages, nothing.
Hodari Home ilimcheza nini?
So Hodari Homes ilitucheza. Hodari Homes ilitucheza. Unaelewa? So now we had to get the paint somewhere. Ndio sasa tukafanya nini? Tukaamua tuchukue tu paint, alafu tunini, message ingine imeingia hapa kutoka the farm. No wonder the nani alikuwa ananipigia, the security guy was calling me. So mnanisikiza? So Hodari Homes then decided not to give us the paint, so we had to take it from somewhere. Tukachukua deni, tumelipa hiyo deni, imebaki 48K. So now allow me to send the 5000 right now to the gentleman. Haya, nafungua M-Pesa. Send money.
Hodari Home was not nice to kukucheza hivyo. It was not nice kukucheza hivyo.
Yeah, not at all. Aya, ndio hiyo.
Sio mzuri.
Yeah, aya. Continue. Aya, nimeshalipa hiyo. So Nikita, God bless you. You've supported our school with 5K. Ndio hiyo nimeshatuma to the guy who has the hardware. Sasa wacha nimpigie ni confirm amepata. Alafu ndio ni deal na hiyo.
Unalipa direct.
Eh, nimelipa tu direct kwa huyo mwenye hardware.
We? We uko mzuri, we uko mzuri sana.
Yes, I have to do it. That's the way I get support, more support, because I have to do it the right.
Yeah, that's how honesty looks like.
Yes, yeah.
She's very honest. She's always a very honest woman. She's very straightforward.
Imekuja, nimeipeleka direct. Yeah.
Like, I really don't understand why should people doubt things which are so obvious.
People down, I think Nikita, most times ni kudhani wanataka wakuharibie.
I love her. I love her. I love her very well. I love her very much.
George, acha nimtafute.
Anyway, let me talk as she works on it.
Yeah.
You know what, guys? I've seen the kids. I've seen the live. I've seen everything.
Ndio huyu
I've been following Queen for the rest of, no, not for the rest of my life, but for the moment I've been on TikTok, yeah?
yeah. Oh, ashiki. Yeah. Ndio hiyo glass seller. Yeye ndiye alipatia glass ya nini? Glass seller hashiki. Lakini jana alitupatia balance yetu ilikuwa 48K. Balance 48K. Mnaona balance alitupatia 48K.
Yeah, we appreciate.
Yeah. Na sasa leo tumempatia another 5K, so imebaki 43K hapo sasa. Hapo sasa.
I really appreciate that.
Lakini unaweza ambia watu wakuchangie saa hii hata kama ni 5 minutes.
Ati?
Now, let me say something.
Jackie, nasema
I appreciate the fact that it's seen.
Yes. Yeah.
Oh, okay. Oh, also talk, ongea mama kidogo.
Yeah, maliza kenye unasema. Ulikuwa unasema?
si watu wakuchangie hata kama ni 5 minutes. Kwanza tukuchangie 5 minutes.
Unajua nini?
Inaweza hiyo ni kitu kidogo kwako.
Unajua nini? Sasa mbaki 43K, uwanga tuna organizing mchango saa zile, but anyone can send me anything anytime. Kama mtu amenitumia nitatupa huko kwa.
Si ndio nasema uambie. Kama Ezra naona ni mtu mzuri, ako na sauti ya kusaidia.
Yeah. Yeah. Anyone can support me anytime, but mchango wanga tuna organize, tuna organizingi pamoja, tunajua tutakuwa na mchango like hii weekend maybe tutachanga 20K.
Maana
Yeah.
But whoever is willing, whoever is willing,
Lakini mtu anaweza kusaidia, mtu mwenye ako nazo.
Yeah, anaweza tusaidia. Guys, tuko na hiyo bili ya rangi 43,000, imebaki 43K.
it's working. It's really, What I'm trying to say is that,
Yes.
everybody, tunafanya kazi, right?
Yes. Yeah.
It feels better when you see where your money goes, basically.
Absolutely. Absolutely.
The kitten is here. Amelala kwa lap yangu, guys.
It's not,
I wish I could show you.
yeah, it's not because I see the kids and stuff.
Yes. Yeah.
I'm from such a village. I know the kids, I know the life.
Yes.
And I'm so proud of this woman, guys. I'm so proud of her.
Thank you so much. Thank you.
It doesn't matter. It doesn't matter the fights you get, but we see the things you do. We see the kids at school.
Thank you. Thank you so much.
It's just not a TikTok talk talk. Hmm?
Thank you. Thank you so much, Nikita. And thank you for supporting me.
It's not by force.
Thank you so much. Thank you.
I know, right?
God bless you.
You're welcome, Queen. It's not by force. If you're willing, just do it.
Yeah.
Not just don't do it because oh, anachanga or something. Just do it for your kids. Come on, like for me, I have kids.
Yeah.
What if my kids were in that place? I'm just lucky because my kids are here.
Imagine. I know. I understand. Yes. Yeah.
Maybe my aunties or whatever, you know?
Thank you. Yes. Yeah. Thank you. I'm worried now about time.
And in case you're blessed with the hand of gifting,
Thank you. Nikita, I love you so much.
yeah.
I'm now worried about time. I have to go pick Coral up from school.
Yeah, me too. Me too. I have to, like basically I'm running out of time.
I know you also have to run pick your kids from school. Yes, yes.
Yeah.
Yeah. Guys, nawapenda sana.
Yo, guys, I appreciate you so much.
Mnikubalie. Thank you. Thank you, Nikita. Thank you so much. And all in all, we hope someone learned something from what we said today. Nikita said, Judge said, I said, DCIO said, anyone. I hope someone like Betty, Unstoppable. I hope you learned something. You know, that is the main thing. Kujifundisha each other, each one teach one. At least teach someone something.
Yes.
God bless you guys. I appreciate you.
Yes.
Allow me to leave. I have to go now. Sawa. Napenda sana.
Okay, but have a good day, Queen.
You too. You too. Thank you so much. Judge, najua amelala.
I'm going down now.
Yeah, thank you so much. Unstoppable, thank you. Betty, thank you. DCIO, Hezron, asanteni sana. Wacheni nitoke kwa live. Nawapenda sana guys. Sawa.
Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Nitarudi. Anita, nitarudi. Nataka nifanye tap tap kidogo jioni tena.
Okay.
Yeah.
Rudi baadaye, rudi baadaye, rudi baadaye, rudi baadaye.
Haya, asante. Haya, bye bye guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.